Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na tunataka kuanza mada ya kwanza. Kwa kama ndio umeingia nyumbani, kaa kwenye sebule, kwenye jamvi, kwenye mkeka, kwenye kigoda, kwenye kochi, kwenye stuli, kwenye nini
Kwenye makochi ya kawaida, kwenye viti vyovyote, sehemu yoyote unapokaa, ili mradi ulenge tu pale kwenye TV yako.
Popote unapokaa unavyoangalia kipindi uwe comfortable, maana mada ya kwanza inaanza sasa. Tunaanza nini bi?
Sasa hivi tunaanza na mada inayosema kwa nini vijijini hakuna maendeleo kama mjini,
Kwa nini vijijini hakuna maendeleo kama mjini? Au kwamba imeumbwa kwamba kuwe na sehemu ambazo ndio vijijini hapaendelei na mijini, kuto kuendelea vijijini kumesababisha vitu vingi, watu wanakuja mijini wanapakimbia. Sasa tuongee na Watanzania, kijiji wanachotoka ni kijiji gani, hali ikoje, na kwa nini maendeleo hayaji, na tufanye nini kupaendeleza kama tunataka pawe hivyo. Brother nyuma kwenye kona, wewe unatoka kijiji gani?
Kijiji cha Kikundi, Morogoro.
Hali ikoje kule maendeleo ukiangalia na kutathmini nchi na mikoa mingine ya nchi yetu ya Tanzania?
Mazingira ya vijiji vyetu yote yanafanana, bado yako chini, lakini nafikiri sababu kubwa ni mtazamo wa viongozi ambao walipewa jukumu tangu uhuru kwamba watoe huduma za jamii katika hali ya usawa tangu uhuru mpaka sasa hivi.
Unajua kijiji kinajengwa na wanakijiji wenyewe. Sasa utakuta wanakijiji wengi wanakimbia kule, wanakimbilia mjini. Sasa wewe wanakimbilia huku mjini, wanatafuta kazi, wanajenga huku. Sasa kule nani atajenga? Kwa sababu natakiwa wewe ndo ujenge kwenye kijiji chako.
ambako kumejengwa na wanavijiji wenzao huku wanakimbilia huku.
Sasa wao wanakimbilia huku, wanatafuta maisha, wanajenga huku. Kwa lazima kule maendeleo yawe madogo, sababu hakuna watu.
Kipindi cha nyuma ambacho sisi tulizaliwa mpaka tukaja tukakua tukawa tunasoma labda shule za msingi na sasa hivi ni tofauti. Yaani hata kimaisha yetu, hata majirani, kwa yote ambaye anajishughulisha tofauti, kwa sababu wewe unaweza utafute hapa ukaenda kijijini ukawa unaenda kujiendeleza, ukawapa hata wazazi mtaji nini, ili wapate kufanyaje, kujishughulisha, wajipatie nini mahitaji.
Tunapofanya kipindi chetu kuna kipengele ambacho tunaita ku zoom in au kuzama ndani. Tunaingia kwa undani zaidi kwenye mada tunayojadili. Kwa hiyo kwenye kuzoom in tunaongea na mtaalamu au mhusika ambaye anafahamu. Na kwenye zoom in ya leo kuna dada moja anaitwa Nuru ambaye anafanya kwenye shirika moja ambalo linadili na masuala ya maendeleo na bajeti serikali na maendeleo ya nchi na kadhalika. Hebu atupe mtazamo wake juu ya hii mada. Kwa nini vijijini hapaendelee? Alafu turudi kuongea na Watanzania.
Kuna tofauti kubwa kati ya maendeleo ya mijini na vijijini. Sababu inayoleta tofauti kubwa kati ya maendeleo ya vijijini na mijini ni kwamba ya kwanza ni historia. Mkoloni alivyokuja aliendeleza sana mjini kuliko vijijini kwa sababu ya shughuli zake. Alafu pili ni fikra za watu. Watu wanadhani kwamba mijini ndio unaweza kutengeneza maisha yako kuliko vijijini, something which is not true. Sababu nyingine ni kwamba katika kutengeneza budget, mara nyingi budget ile inayoenda vijijini inakuwa ni ndogo ambayo inatumika kwenye kuendeleza shughuli za vijijini. Huduma za jamii zimeboreshwa sana mijini kuliko vijijini. Kwa hiyo watu wa vijijini unakuta mara nyingi wanaenda kufuata huduma zao mijini. Kuto kuendeleza vijijini kuna madhara mengi. Mojawapo ikiwepo ni kwamba wale watu wa vijijini wote wanahamia mijini, kunasababisha watu kuwa wengi, inapelekea pia watu kukosa ajira. Kwa hiyo pia inaweza kapelekea watu kufanya crimes. Unaona watu tunakuwa kuna vibaka wengi, watu wanaenda tu wanaiba ili tu kuweza kutengeneza maisha. Kwa hiyo elimu ya kutosha inahitajika kuwaelimisha watu wa vijijini waweze wakajua kwamba hata vijijini unaweza ukatengeneza maisha. Pia serikali inapopanga budget kila mwaka, inatakiwa iangalie ile budget ya maendeleo ya vijijini. Wanatakiwa kuweka budget ya kutosha ili waweze wakaboresha miundombinu za vijijini. La mwisho ni kwamba kwa sababu tuko kwenye mchakato wa kutengeneza katiba mpya, maoni yangu ni kwamba sera ya uwekezaji ingeangaliwa. Kwa hiyo uwekezaji wa vijijini, kwa hiyo wale wawekezaji wangeenda sana vijijini ili kuweza kuboresha huduma za vijijini na maisha ya watu wa huko.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumetoka kuzama ndani, tunatoka sasa tunakutana na Watanzania kwenye Minibuzz, tukiendelea kuongea mada ambayo tunaangalia, je, kwa nini maendeleo vijijini hamna kama mijini na tufanye nini sasa kujaribu kubadilisha hiyo. Tumemsikia Dada Nuru amesema mengi, budget, watu kuja nasababisha ujazo wa watu wengi mijini na kadhalika. Tufanye nini brother ili vijiji vyetu navyo katika mwaka 2013 tunavyoelekea miaka 50 mingine ya uhuru, exactly, maisha yaanze kubadilika, vijijini pachangamka.
Vikue.
Kwa sababu unaweza kaenda vijiji vingine kuna sehemu vya M-Pesa, kuna huduma za maji, hospitali kidogo zipo, barabara. Yaani sio lazima kijiji kiwe. Tumeenda Moshi. Moshi kuna sehemu vijiji kabisa, Marangu ni wapi kule juu?
Mfano tosha. Tumeenda Marangu, Marangu Mtoni.
Marangu Mtoni si kule juu. Ukifika mpaka kuna lami kule juu, na ni vijiji. Kuna vibusiness vyao Wachaga na vina. Kwani exactly.
Kuna umeme, kuna maji, kuna lami.
Tufanye nini vijiji vya Tanzania navyo viwezeshe watu kuweza kuendelea?
Kama serikali wanavyokuwa wanaipanga bajeti na wawekezaji wanapokuwa wanaingia hapa nchini, wasiwang'ang'anie wawekezaji waje wawekeze maviwanda hapa vijijini.
Yeah.
Sasa hivi wabadilike kwamba wakawekeze vijijini, wakajenge maviwanda kule na barabara ziboreshwe.
Lakini mwekezaji hawezi kuwekeza sehemu ambapo akizalisha mali yake haiwezi kwenda kufika sokoni mara moja.
Safi.
Lazima kwanza miundombinu ya barabara iboreshwe. Unaona bwana? Na ndio maana katika hoja yangu ya kwanza nilisema ya kwamba barabara zimekuwa zikipuuziwa vijijini. Unaona bwana? Sasa kama barabara leo zitaboreshwa huko vijijini, kijana akilima nyanya leo hii anafikisha sokoni, aende kijijini akafate nini? Kama mtu anajua kwamba nikilima labda kitu changu hapa naenda kukifikisha sokoni, akafate nini mjini?
Aende mjini kufuata nini? Yeah.
Na yani automatically kwamba akishauza anapata pesa yake, anafanya kitu cha maendeleo, kijiji kinang'ara.
Safi.
Kwa mfano mimi nilikuwa napata hasira sana wakati wanaongea watu wote, kwa sababu pamoja kwamba mimi natoka mjini, lakini inaonekana kwamba mkoa ninaotokea mimi ni kati ya mikoa ambayo imesahaulika.
Mkoa gani?
Kigoma.
Kigoma.
Ni mkoa ambao unaonekana kama serikali ingejipanga vizuri, ni mkoa wenye maendeleo sana, kwa sababu tuna bandari pale, tuna treni na wenyeji wake ni wakulima.
Bandari.
Nimewahi kusoma gazeti moja mimi limetoa taarifa kwamba mkoa ambao haijaripotika njaa Tanzania toka uhuru ni Kigoma. Lakini unaona maendeleo hakuna na wenyeji wake wana hali mbaya, na wengi sana ndio kinasie tunakimbilia mjini.
Leo hii mimi nimekimbia kijijini kwetu, nimekuja huku kutafuta maisha, lakini kwa sababu tu fursa ambazo zipo kule ama nimeshindwa kuzitumia au haziko kwa wakati huu ambao mimi nilikuwa naondoka kule. Unaona bwana? Sasa kama hivyo ndivyo, inabidi mimi mwenyewe niangalie, je, nikikaa kule nitatumia fursa gani? Na serikali nayo ijue kwamba ifungue milango ya fursa vijijini.
Naona ninachokiona kwa sasa hivi, hata wazee wale wanatakiwa waelimishwe, kwa sababu sana sana vijijini, ukiwa umeshakaa vijijini, unaangalia kwanza huwa wana ubinafsi ule wa kuonekana kwamba kama mzee unakuta na eneo kubwa sana lile eneo, yani ana mwanae ana uwezo wa kujenga, lakini ampi ruksa ya kumpa nafasi yake akajenge, kutokana kwamba anasubiri mpaka achoke.
Hebu
Pala akichoka, ina maana yule mtoto ndo apewa sehemu anaanza kujenga. Kwa hiyo na vitu vingine kama hivyo vinatakiwa wazee kwanza waelimishwe.
Sasa ushauri wangu mimi kwa serikali, wangetafuta suluhisho la kudumu. Kwa mfano hii ya waziri wetu Mwakyembe ya treni sasa hivi ni nzuri sana na imesaidia watu, lakini ile mimi naona si suluhisho la kudumu, kwa sababu watu wanazidi kuongezeka Dar es Salaam. Wakati Mtwara kule wangetengeneza ile bandari na wakatengeneza barabara, wakaweka labda kama viwanda hivyo vya gesi na kila kitu, kwa kweli nadhani wale wenyeji wa kule wangejiajiri kule kule, wasingekuja mjini. Pale kwetu wangefanya hivyo, sisi tusingekuja huku. Na hata hapo Dodoma ambapo panaonekana hakuna kitu, lakini kuna watu wanasema kuna makaa mawe, ungetengeneza kiwanda pale, watu wangesalia kule kule na maendeleo yangekuwepo, tusingekuja wote Dar es Salaam.
kwanza bibi, mimi tukiendaga vijijini tunapozunguka na hii safari ya kesho kutwa inayokuja, huwaga nafurahi sana sababu mazingira ya kule ni mazuri. Huku mjini tumeshajaa jamani, maisha ni vijijini. Na rafiki zangu wengine tulisoma nao nimewakuta kule vijijini, sio tuenda Mbeya. Rafiki yangu mmoja amefanikiwa. Yaani wewe kijana wa mjini ukitoka hapo ukaenda mjini unaweza ukatengeneza hela kuliko unavyojua. Kama ni kilimo unaweza, yaani kuna njia unaweza ukatengeneza hela vijijini. Watu wanaweka sehemu za M-Pesa, wanaweka migahawa, wanaweka sijui nini na watu wanafanikiwa. Kwa hiyo
Lakini mifano tumeona, kwa mfano Iringa, tumeona vijana wengi wanalima nyanya, wanalima vitunguu, eh?
yes. Kwa serikali, wananchi, tumefika mwisho wa mada na wananchi wanasema wa serikali iamke, ikumbuke, na tunaweza tukaiga kutoka kwa ule mkoloni. Mkoloni alikuwa mjanja sana, akajua Tanga kuna katani, weka reli, endeleza katani.
Katani.
Si mkoa mwingine kuna hichi, endeleza si sukari, si you know. Kwa hiyo turudi katika system zile. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kipindi cha Minibuzz, lakini sio mwisho wa kipindi. Haya ndio tunayofanya hapa. Tunaongea na Tanzania, viongozi wanasikia na tunasogeza magurudumu ya maendeleo mbele kupitia hoja zetu. Mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaanza.